Rasmi Rais Magufuli amekuwa rais wa milele. Mtazamaji, karibu sana, ni kukaribisha katika sehemu nyingine hii ambapo tumekuwa tukizungumzia masuala kadha wa kadha, na leo ninaye ama nipo na mwalimu wa neno la Mungu atakwenda kuzungumzia swala hilo. Ni kivipi Rais Magufuli rasmi amekuwa rais wa milele? Mwalimu, karibu sana.
Naam.
Sasa Rais Magufuli rasmi amekuwa rais wa milele. Hii inakaaje?
Asante sana. Kwanza umenitambulisha tu kama mwalimu, lakini jina langu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa nakuwa naelezea, na kabla sijaenda kukuambia imekuwaje kwamba Rais Magufuli amekuwa rasmi rais wa milele. Yaani tunaposema rais wa milele ni mpaka Mungu atakapoamua kumtoa duniani. Ndio pale sasa urais wake unafanyaje? Umekomea hapo. Lakini kulingana na Biblia, swala la Biblia linachosema 29 mstari wa 2 kitabu cha Mithali, anasema mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi, bali mtu mwovu atawalapo watu huugua. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunachokiongelea hapa, utajaribu kuangalia kwamba watu sasa hivi mioyo ya Watanzania ina furaha. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki amekalia kiti. Sijasema kwamba hii Tanzania haijawahi kukaliwa na mwenye haki. Wale wazee wetu wote walifanya kazi yao vizuri, kianzia baba wa taifa, akaja rais wa awamu ya pili Mwinyi, akaja rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Mkapa, akaja Mheshimiwa Kikwete, na sasa Mheshimiwa nani? Magufuli. Lakini amekuwaje rais wa milele? Na hapa ndipo nataka kuelezea. Nataka kwanza nirudi kidogo nyuma kwenye historia. Unaona China mahali ilipofikia. China ilianzia wapi? Umeona? Okay, sitaki kuanzia kule ilikoanzia, lakini nianzie mwaka 1949 alipoingia bwana mmoja anaitwa Mao Zedong, au wazungu wanamuita Mao Zedong. Alipoingia kwenye miaka 1950, baa la njaa lilikumba China, likasababisha vifo vya watu milioni 300. Na ukumbuke by that time China ilikuwa na watu milioni 700. Lakini Mao Zedong aliweza kukabiliana na lile baa la njaa. Sintaenda kwa undani zaidi kwa sababu sio lengo langu kuchambua historia. Lakini lile baa la njaa aliweza kukabiliana nalo na akaliweza. Baada ya kuliweza miaka 1970, wale wa China wakaamua kwamba Mao Zedong anatakiwa awe rais wa milele, ataongoza mpaka atakapokufa. Nafikiri unanielewa. Baada ya hapo wakaadi na cheo kingine, wakamuita Mungu. Nafikiri unanipata vizuri. Baada ya kumuita Mungu, wakatunga na sheria kwamba atakayemsema Mao Zedong vibaya, adhabu yake itakuwa ni kunyongwa. Ni lazima huyu mtu afanye nini? Afe. Alipokufa Mao Zedong, walikuja viongozi wengine kama wawili walipita pale, alafu ndipo akaja akapatikana mtu anaitwa Xi Jinping, rais wa China wa sasa, mwaka 2012. Lakini mwaka 2018 chama chao kile cha kule China kina wale wajumbe wa kudumu watu 2000. Wakakaa wakasema mambo aliyoyafanya Xi Jinping ameyafanya yanafanana kabisa kabisa na ya Mao Zedong. Kwa jambo takalolifanya tunataka Xi Jinping awe rais wa milele. Wakabadilisha katiba wakafikia pale. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa kilichomfanya Xi Jinping kuwa rais wa milele ni kwa sababu ya mambo aliyowafanyia wa China. Lakini nikurudishe nyuma kwa Mao Zedong. Mao Zedong alipoingia, yeye alisema kwamba mimi sitaki kwanza kupigana vita, kwanza kusupport. Kumbuka kama vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, ni nchi zilikuwa zinaungana. Lakini yeye China alisema mimi sitaki, na alitengwa na ile jumuiya ya Umoja wa Mataifa. Walimtenga kwamba nini. Kwa kiongozi wa pili baada ya Mao Zedong kufa, ndo alikuja akaanza kurudisha mahusiano na mataifa haya mengine. Kwa hiyo sasa hata hapa Afrika unaangalia, jaribu kuona kama Rwanda, Paul Kagame, wale watu kwa sababu waliona kwamba ni mtu ambaye anaweza kwenda mbele zaidi, wakaamua kutwist nini sheria. Sasa mimi hapa ni Mtanzania, Tanzania halisi kabisa kabisa, Mtanzania pia. Yaani usiwe na mashaka kabisa. Mtu mwingine anaweza kusema huyu mtu bana ametokea Ulaya huyu.
Hata ngozi yenyewe si unaona ni mweusi kama. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nataka kukiongea kwamba katiba kama katiba ni watu walikaa, walipokaa wakaamua kwamba tufanye hiki na hiki, ndipo tukapata katiba ya Tanzania. Sisi watu ndio tunaweza tukarudi tukabadilisha vipengele ndani ya katiba kulingana na mambo Magufuli aliyoyafanya, tumpe awe rais wa milele. Nafikiri unanielewa vizuri. Alafu baada ya yeye Mungu kumtoa duniani, atakapofikia huo umri wa kwamba ameondoka duniani, turudishe katiba yetu, turudi pale pale kwenye miaka mingapi? Miaka 5. Kwa nini? Sifa zinazompa mtu kuwa rais wa milele ni kutokana na mambo aliyoyafanya. Na nimekupa mfano wa Rwanda. Rwanda Kagame ataongoza mpaka 2030 nafikiri au 32. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo Rwanda alipoikuta na alipoitoa na sasa hivi alipoiweka. Ndio maana wale watu wakampa kwamba huyu anatakiwa awe rais wa nini? Rais. Angalia kwa mfano kama hizi picha hapa. Unaona hii picha ya juu hapa ni Libya ya Gaddafi, ambaye watu wa Ulaya wamesema kwamba ni nani? Ni dikteta. Lakini hii picha ya chini angalia ilivyo, hii ni picha ambayo kabisa unaona ni Libya ya demokrasia ya Marekani. Angalia sasa hivi hapa ni magofu tu. Kwa hiyo sasa tunaporudi kwamba hawa wanaokutangazia kukuletea demokrasia kwa kutumia watu wetu wa ndani kwamba semeni kwamba hii nchi haina demokrasia, je, hii demokrasia ni nini? Umeelewa? Sasa ndo kama nilivyoelezea kwamba ukiwa mpinzani sio unapinga kila kitu. Kuna vitu vya kupinga na kuna vitu vingine ni vya kusupport. Mwisho wa siku sisi wote ni Watanzania. Mwisho wa siku sisi wote ni Waafrika. Ukumbuke mabeberu ndio wanaolitamani bara letu la Afrika. Umeona? Lakini mabeberu hao hao ndio waliowaambia watu wa Libya kwamba huyu ni dikteta. Lakini sasa hivi ndo wanakumbuka kwamba aha, kumbe yule bwana hakuwa dikteta, kumbe yule bwana alikuwa na mipango mizuri. Kwa hiyo ninachotaka kukiongea kwamba hata ukiwa ni chama cha siasa au chama cha upinzani, sio lazima upinge kila kitu. Umeona kinachoendelea? Si ajabu na maana nilikwambia hata hawa wapinzani si nafikiri wanatumiwa na Freemason. Kwa sababu mibeberu mingi huko unajua iko Freemason. Ndio hii inawapigia hawa wapinzani kwamba sasa hebu semeni Magufuli amefanya hivi, semeni Magufuli amefanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu Magufuli ana nia nzuri. Nikupe mfano mmoja ili uliloliongea. Nikupe mfano mmoja wa Mao Zedong. Kwenye utawala wa Mao Zedong kuna watu walikuwa wanaongea, hiki atakwama hapa, atafanya hivi na hivi. Lakini Mao Zedong aliwaambia kauli hii moja, akasema I don't need great thinkers, I need workers. Akimaanisha sihitaji watu wa kutoa mawazo au sihitaji wanafalsafa, nahitaji watu wa kufanya kazi, watu wa kupiga kazi. Ndio unasikia sasa kauli ya Mheshimiwa Magufuli hapa, nini? Kazi tu. Hatuhitaji mtu wa mboyoyo nyingi, maneno maneno mengi. Unatuletea maneno kisa yetu tumetoka kule kwa wale mabeberu. Haya, kuna hili lingine aliloliongea juzi alipohutubia hiyo hotuba yake kwamba sintafunga nini? Sintafunga mipaka. Umeona kuna kiongozi mmoja wa upinzani, sitaki kumtaja, wacha nitumie hekima tu, nisimtaje hata kama ni Mbowe, lakini wacha nisimtaje, nitumie hekima. Umeona ameenda wapi? Ameenda BBC kwenye vyombo vya nje kwanza kuongea, na ikabidi ile speech aongee kwa Kiingereza ili wale mabeberu wasikie, na wakisikia wale mabeberu waongee jambo. Sasa kweli huyu ni mzalendo? Yani kuna haja gani sasa ya kuwa na vyama vya siasa vya namna hiyo? Tunatoka hapa kwenda kuchongeana kwa mabeberu. Mwisho wa siku mabeberu sio ndugu zako. Mwisho wa siku mabeberu watakuja tu kukugeuka. Mwisho wa siku mabeberu watakuua. Nafikiri unanipata vizuri. Okay, angalia miaka ya nyuma, nchi nyingi mfano kama Kongo, unaona watu walikuwa wameingia kwenye conflict ya kupigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini ukiangalia hata Kenya mwaka 2008 watu wengi waliuana pia, umeona. Hata hapa hapa kwetu ashukuriwe Mungu kwa sababu wale marais wote waliopita waliweka ulinzi huko vizuri, lakini vinginevyo na sisi tungepigana. Lakini unakaa unashangaa, mimi na wewe sisi wote ni Watanzania, au mimi na wewe sisi wote ni Wakenya au ni Wakongo au taifa lingine lolote. Ni nini kinachotufanya sisi tuanze kugeuziana bunduki badala ya sisi tuungane kwamba tukabiliane na huyu umeona ambaye ni beberu? Aliongea Mwalimu Nyerere kwenye speech yake, alisema kwamba wanyonge wanaona aibu kuungana kumkabili mwenye nguvu, wakati wenye nguvu hawaoni aibu kuungana kumkabili mnyonge. Unakumbuka vizuri.
Kwa hiyo ndio maana unaona sasa kwa haya mambo yote ambayo Emperor Magufuli anayoyafanya, mimi nasema kwamba hata ningepewa nafasi niingie pale bungeni kidogo, ningeingia kutoa ushauri. Sijui kama inaruhusiwa raia aingie, lakini ningeingia kutoa ushauri kwamba kwa nini, kwa sababu sisi hapa ndio bunge, sheria inatungwa bungeni, kwa nini vipengele fulani fulani tuvi twist kidogo, Rais Magufuli awe rais wa milele mpaka atakapomaliza muda wake wa kuishi duniani, alafu akimaliza ule umri wake wa kuishi duniani tunarudisha sasa sheria yetu ya miaka 5, tunaendelea kama kawaida.
Katiba ni miaka 5 kwa rais kuwepo madarakani.
Ehe. Yes.
Naam. Mtazamaji, bila shaka unapata kuelimika hasasa Mtanzania juu ya kile ambacho anakizungumza mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Isaya Benson. Lakini mwalimu, ningependa kufahamu kuna baadhi ya kauli moja ilitolewa na mmoja wa wanasiasa hapa Tanzania. Alisema kwamba kuliko kusapoti kile ambacho kinazungumzwa na serikali ya awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni bora asapoti mabeberu.
Mabeberu.
Hii kauli unaizungumziaje mbele ya Watanzania kwa siku ya leo?
Ni kauli isiyokuwa ya kizalendo, ni basi tu kwa sasa hivi tunaongea tu kama hivyo tunavyoongea. Ndio maana unaona hata Magufuli pia anaangalia pia hata ile inajiita haki za binadamu. Haki za binadamu ile hata mimi pia naichukia. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo tu wao wanaingiaga tu unasikia tu haki za binadamu. Uliona RC wa Mbeya aliwacharaza viboko wale vijana waliokuwa wamechoma shule. Umeona haki za binadamu wakaingilia, amewakosea. Kwa nini? Hii haki za binadamu imeletwa na Freemason hii. Wale wakwambia haki sawa hii. Umeona?
Gani sawa kuchoma mabweni?
Haki gani sawa? Maendeleo wewe unalafu unaambiwa haki sawa. Kwa nini nimeongea hivyo? Kwa sababu yani ingekuwa ni zamani zile watu wanaongozwa kifalme, msaliti yeyote ndani ya nchi adhabu yake ilikuwa ni kunyongwa. Adhabu hiyo ipo hata China. Adhabu hiyo ipo hata Korea Kaskazini. Sio kama unanipata vizuri. Wewe kama unatishia usalama wa nchi na unaongea hivyo, wewe tuko tayari tufanyeje? Kuna kauli moja watu wa nini ya mashirika yale ya kijasusi ya huko mbele, sitaki kutaja ni shirika gani kwa sababu yako mengi. Kuna CIA ya Marekani, kuna KGB ya Urusi, kuna Mossad ya Israeli, lakini kuna shirika moja kati ya hayo sitaki kutaja. Wanakuambia hivi, kuliko umchafue kiongozi rais wa nchi, kuliko ulete mambo ambayo sioni, sisi tuko tayari mikono yetu ichafuke damu, lakini wewe usimchafue nani? Usimchafue kiongozi. Leo hii ni Mtanzania anakuambia ni bora ni support mabeberu kuliko kumsupport, ndio kauli aliyoitoa, kuliko kumsupport dikteta. Okay, dikteta nani? Magufuli ndio dikteta? Udikteta wake uko wapi? Nionyeshe. Umeona? Ndo yale yale tunarudi kule kule kwa kina nani? Kwa kina Muammar Gaddafi. Watu wa ndani pale waliambiwa huyu ni dikteta, muweni. Na kweli wakafanya nini? Wakafaulu, wakamuua. Sasa hivi Libya, ndugu yangu, hapakaliki. Libya umeme ulikuwa bure, jambo ambalo Marekani mpaka pumzi kupumua unalipia. Maji yalikuwa bure, jambo ambalo Marekani hakuna. Afya ilikuwa bure Libya wakati wa Gaddafi, jambo ambalo Marekani hakuna. Wananchi wa Libya walikuwa wanalipwa mshahara, ambapo unaambiwa maisha ya Libya yalikuwa ni mazuri, yanazidi nchi 14 za bara la Ulaya. Hapo Libya hapo, umeona? Mama akienda kujifungua anapewa dola 5,000 mpaka 6,000. Tunaongelea milioni 10 hiyo. Umeona? Za Kitanzania, ambapo hiyo ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uzazi. Kijana kama wewe hivi ukioa, siku nasema naoa, unapewa nyumba vyumba viwili na unapewa na milioni dola 50,000 ambayo ni sawa na milioni ngapi? 150, zaidi ya 150 za Kitanzania. Umeona? Lakini wale watu wakasema hapa hakuna nini? Hakuna demokrasia. Sasa hivi ndio wanakula sasa demokrasia. Si unanipata vizuri? Sasa hivi demokrasia ndio wanaila sasa hivi.
Wanaitaka sasa hivi.
Wameshaipata hiyo demokrasia.
Wameipata.
Hiyo shida wanayokutana nayo ndio hao unasikia wanavuka kwenda Italy kutafuta maisha kule Italy.
Mwisho wa siku pia baharini.
Mwisho wa siku wanafia baharini. Ndio nini? Ndio demokrasia mliokuwa mnaitaka. Kwa hiyo jambo la namna hii ni kwamba huyu ni kwa sababu atakuwa anasapotiwa na mabeberu. Si neno kubwa. Emperor Magufuli aliongea akasema kwamba sasa hao hao mabeberu waende wakakulipe.
Okay. Na mwalimu, kuna kitu ambacho nimekifikiria sana hapa. Kwanza lazima tuwe wazalendo wa Tanzania.
Uzalendo ni muhimu sana, uipende nchi yako. Na pia nikafikiria vitu vingi sana. Nikafikiria kwamba hata ikitokea machafuko Tanzania katika taifa letu, sidhani kama hawa viongozi, baadhi ya viongozi wa upinzani ama viongozi wa upinzani ambao wanapinga juhudi za Rais Magufuli, sidhani kama wataungana na wanyonge ama wananchi katika vita hiyo. Na pia nikafikiria kwamba inakuwaje hata watu ambao unakuta mtu ana maisha ya chini anasupport kile ambacho kinasemwa na viongozi wa vyama pinzani juu ya kumkashifu Rais Magufuli. Lakini pia kitu ambacho ningeomba kukuuliza pia ni kuhusiana vipi hao watu ama Watanzania ambao wapo nje ya Afrika ambao wanafurahia juhudi za Rais Magufuli. Je, hili unaweza kulizungumziaje ama unaweza kuambiaje Watanzania ni kwa nini watu wa nje ambao ni wazao wa Tanzania wanaishi nje lakini wanampongeza Rais Magufuli? Vipi hawa ambao wapo ndani miaka yote wako ndani? Zungumza kidogo hapo.
Umuhimu wa mtu ni pale anapokuwa ameondoka. Shida ya Watanzania tunajua kumkubali mtu akishaondoka. Nafikiri unanielewa vizuri. Angalia Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, wakati wa utawala wake, unaona watu walivyokuwa wanamtukana. Yaani mtu anatukana kadiri awezavyo. Lakini alivyoondoka, alivyokuja huyu Magufuli, unaona watu wasema Kikwete alikuwa rais mzuri sana. Mbona wakati wake mlikuwa mnamtukana?
Nakumbuka pia kabla hujaendelea, nakumbuka kauli moja ilipata kuzungumzwa na mmoja wa kiongozi wa chama cha upinzani, akasema kwamba tunataka rais ambaye atakuwa hachekicheki. Tunataka rais ambaye yani atakuwa anachukua maamuzi papo hapo, yani pasipo kusubiri.
Kwa nini? Lakini angalia wakati wa Kikwete, je, walikuwa wanamsifia akiwa yeye ndio kiongozi? No, walikuwa wanamtukana. Amekuja Magufuli bado wanamtukana. Sijui kama unaelewa vizuri. Sasa sio tu Watanzania wanaoishi nje, ni Waafrika wote wanaoishi nje, watu wa kutoka bara la Afrika wanamsifia Magufuli, wanasema Afrika viongozi wote waige mfano wa nani? Wa Mheshimiwa Magufuli. Kwa sio Watanzania tu. Ona, ndio neema ambayo Mungu amefanyaje? Ndio neema ambayo Mungu ametupa sisi Watanzania. Kwa hiyo nakumbuka nirudi kwenye kauli ya Nabii Mkuu wakati fulani kipindi cha nyuma, nafikiri ilikuwa ni kwenye utawala wa Mheshimiwa Kikwete. Alisema tuliingie vya kwetu sisi wenyewe, tujivunie vya kwetu. Unaona? Sasa kwa mfano kama hapa Mlima Kilimanjaro tunao, mbuga za wanyama tunazo, mito, maziwa tunayo, umeona, rasilimali nyingi tunazo, Mfalme Magufuli tunaye, umeona, Nabii Mkuu yuko Tanzania, watumishi wa Mungu wazuri wapo Tanzania, wengi tunaweza kuwataja wote, wakina Bishop Gwajima, wakina Mwingira na wengine wengi unaowajua, wakina Bishop Zakari Kakobe, wakina Mzee wa Upako, wote wapo Tanzania. Kwa nini tusijivunie vitu vya kwetu sisi wenyewe? Tuna kawaida ya kuto kujikubali sisi, ndio tatizo linalotusumbua. Ndio maana unamsikia mtu anakuambia bora ni sapoti mabeberu kuliko kusapoti huyu dikteta. Ndio nauliza, dikteta amekuua? Amekuulia nani? Ni kama kule kwa Gaddafi, walituambia Gaddafi dikteta. Swali, aliua wazungu wangapi? Hao wazungu wanaosema Gaddafi alikuwa dikteta, aliua wazungu wangapi? Wazungu wanaposema Magufuli ni dikteta, ameua wazungu wangapi? Si kama unanipata vizuri. Kuna mtaalamu mmoja yuko bara la Ulaya pale kwenye nchi inaitwa Belarus, anaitwa Alexander Lukashenko. Wakati wana advertise hawa wazungu hizi nchi za magharibi kwenda si masuala ya ushoga kwamba usipotambua haki za mashoga wewe utakuwa ni dikteta. Mtaalamu Lukashenko alisema ni bora kuwa dikteta kuliko kuwa shoga. Umeelewa? Aliwavimbia akawagomea. Kwa hiyo sasa hapa tunaona jinsi ambavyo huyu rais sasa, mimi namuita rais wa milele, na mimi nitaendelea kumheshimu, nitaendelea kumtii, nitaendelea kunyenyekea. Nabii Mkuu aliwahi kutufundisha wakati fulani, alisema kuna hawa watu watatu wa kuacha. Kuacha ni kumcha Mungu. Vile tunaposema kumcha Mungu, unavyoweza kumcha Mungu, maana yake kumheshimu Mungu. Na kama Biblia inasema maana mwanzo wa hekima ni kumcha nani? Bwana. Lakini kuna watu watatu wa kuacha. Hiyo ni kimaandiko kabisa. Kuna Mungu, kuna mfalme na kuna nabii wa Bwana. Hawa watu watatu.
Vile vile unavotetemeka mbele za Mungu hivi kwamba Mungu, ndivyo unavotakiwa utetemeke hivyo hivyo mbele ya mfalme kwamba mfalme wangu nina, lakini pia mbele ya nabii wa Bwana hivyo hivyo unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa utetemeke.
Kwa mujibu wa maandiko.
Kwa mujibu wa maandiko, Biblia Takatifu ndio inasema hivyo.
Nasema kabisa. Ndio.
Umeelewa bwana?
Kwa lazima umche Mungu ya kwanza, lakini pia ya pili umche nabii wa Bwana, tatu ambaye ni rais.
Yes. Ehe. Mhm. Ndio. Ehe. Umche mfalme. Ndio. Kwa hiyo ile Wachina wao nafikiri walielewa vizuri waliposema atakayemsema vibaya Mao Zedong adhabu yake ni kuuawa. Ni sawa na wewe unapomsema vibaya Mungu, we adhabu yako ni nini? Si ni kufa. Kwa sababu Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. It means mpumbavu amesema moyoni mwake Tanzania hakuna rais. Na mpumbavu hivyo hivyo amesema moyoni mwake kwamba hakuna manabii siku hizi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah, nakupata vizuri.
Kwa hiyo ni hivyo tu bwana Diouf.
Yes, nina mengi sana kuzungumza lakini mi niweze kusema kwamba tufikie tamati katika sehemu hii ambayo mtazamaji wa IBM bila shaka utakuwa ukijifunza mambo kadha wa kadha, hasa hasa mambo ambayo yanaihusu Tanzania katika serikali ya awamu hii ya tano ya Rais Dr.
Yeah.
John Magufuli. Lakini mwalimu, kabla hatujahitimisha, una lipi la kuweza kuambia Watanzania? Neno moja tu ili wapate kufahamu na waone umuhimu wa kujivunia kile cha kwao.
Nachoweza kuwaambia Watanzania kama nabii mkuu alivyoongea Tanzania Mheshimiwa Dr. Jodevi kwamba tujivunie vya kwetu. Sawa? Lakini nachoweza kuwaambia Watanzania au kuwaomba Watanzania tuungane kwa pamoja, tuungane kwa umoja. Tuko watu karibia milioni 54 katika nchi ya Tanzania. Tuungane kwa pamoja wote, tupaze sauti zetu kwamba tunamtaka Magufuli awe rais rasmi wa milele. Kwa nini? Kwa sababu kama miaka 4 ameweza kufanya haya, tukimpa kuwa rais wa milele na kuambia ndani ya miaka 30 hii Tanzania ni Ulaya. Wale wazungu watatamani waje waone Ulaya iliyoko huko Afrika. Sio kama unanielewa. Kwa sababu na wao walikuwa na maono ya mbali. Mheshimiwa Magufuli ana maono ya mbali. Anataka kuiunganisha Afrika yote tuwe kitu kimoja. Sasa kwa muda ulioko mbona naona kama hautoshi hivi? Sio kama unanielewa bwana Diouf. Manake tumepata nani? Tumepata kiongozi, tumepata mfalme. Ndio maana namuita Emperor Magufuli. Sio Rais Magufuli. Mimi kwangu mimi, hiyo ni mimi. Kama wanasiasa watasema watapinga ni wao, lakini mimi namuita Emperor. Kama vile tulivyokuwa tunaweza kuwaita Emperor wale kama King Haile Selassie, unakumbuka eh? Kwa hiyo kwa sababu yeye amefanya yale ambayo baba wa taifa alikuwa anayakusudia moyoni mwake, basi tumpe aongoze. Mbona baba wa taifa alipiga miaka kama 24 hivi na baadaye akasema sasa jamani, naamua kung'atuka sasa, inatosha. Kwa nini naye huyu tusimpe aendelee mpaka afike mahali aseme sasa jamani, inatosha, nataka sasa nimpe mtu mwingine. Yeah.
Basi mwalimu, ni kushukuru sana.
Asante sana.
Naam. Mtazamaji wa IBM, na hadi kufikia wakati huu tunafikia tamati katika sehemu hii ya maongezi ya mwalimu. Lakini ni kuache na neno moja. Unasema kwamba huwezi mpiga vita mtu aliyekuja kwa wakati. Rais Dr. John Magufuli amekuja kwa wakati. Tumpe sapoti, tuunge kile ambacho anakifanya katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu,
Nimerudi hiyo point umeiongea vizuri.
ndio, karibu sana.
Kimsingi huwezi kumpiga mtu vita anayekufa kwa ajili yako ili wewe uishi.
Na asante sana.
Asante.
Basi mimi nikutakie wakati mwema mtazamaji, lakini nikuombe tu usiache kufuatilia makala mbalimbali ambazo bila shaka utapata elimu nzuri nzuri nzuri. Mimi naitwa Deogratias Festo Diofu. Uwe na wakati mwema na siku njema.